Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakusalimu ni katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi sana kumhimidi Yesu kwa neema na kazi yake anayozidi kuitenda ndani ya maisha yetu. Leo nimewajia na somo lililo na kichwa kinachosema sababu ya mwanadamu na Mungu kutengana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kilichomfanya mwanadamu na Mungu watengane ni dhambi. Basi tunakwenda kuanza katika uumbaji wa Mungu kwa namna alivyoumba dunia. Mungu aliumba dunia msiku sita. Siku ya sita Mungu akamuumba mtu, na hivyo ikamfanya apumzike siku ya saba. Sasa katika kukumbwa kote kwa dunia, Mungu akaumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Lengo ilikuwa ni mwanadamu aweze kutawala. Kwa hiyo mwanadamu, sifa ya mwanadamu ya kwanza, alipewa utawala kwanza na Mungu, kwamba aweze kuvitawala vitu vyote, aweze kutawala dhambi zote, aweze kutawala kila kitu. Ina tafsiri ya kusema ya kwamba kila kitu kilichopo chini ya jua, kila tabia iliyopo chini ya jua, mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hicho sitakisoma, ni Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 27 28. Utasikia Mungu alivyoumba kwa sura na kwa mfano wake, alafu akampa mwanadamu mamlaka ya kwenda kutawala. Katika wakati huo wa uumbaji, mwanadamu na Mungu walikuwa ni marafiki sana. Walikuwa wanazungumza, walikuwa wanapeana majukumu. Lakini ikafika wakati sasa mwanadamu akaenda kinyume na Mungu, na ndiyo ilikuwa ni sababu ya wao kutengana. Nikaenda mara moja katika kitabu hiki cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ni ya pili mstari wa 15 hadi 20. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani na akamletea Adamu ili aone atakavyo atawitaje kila kiumbe hai. Jina aliloita Adamu lilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila wanyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuona wa kumsaidia, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Biblia inatuambia kwa habari ya namna na hali Mungu alivyoweza kuiumba dunia. Ikasema ya kwamba aliumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Baada ya hapo akamchukua yule mwanadamu akamweka mahali ambapo paliitwa Edeni, ambayo ilikuwa ni shamba la Mungu. Hiyo bustani ya Edeni, Mungu alikuwa na lengo ama madhumuni moja ya kumweka mwanadamu pale ndani ili aweze kulima na kuitunza. Hebu angalia, mtu aliyeumbwa wa mwisho anapewa majukumu ya kutawala vitu vyote. Ninataka nikuoneshe mara ngapi mwanadamu alikuwa na ukaribu na Mungu kabla ya dhambi. Mungu akaendelea kumuonesha kwamba anampenda sana Adamu. Akamwambia Adamu kwamba mimi hao wote wanyama nimewaumba, lakini nimewaumba hawana majina. Ngoja nikwambie, hakuna Mungu aliyepanga manyama majina. Vitu vyote ambavyo vinaitwa leo mbuzi, sijui mbwa, sijui panya, hayo yote ni majina ambayo Adamu aliyapanga, na ilikuwa ni kwa sababu alikuwa yuko ukaribu mzuri na Mungu. Yaani mwanadamu kabla hajakosa, yeye na Mungu walikuwa ni marafiki sana. Mwanadamu kabla hajatenda dhambi, yeye na Mungu walikuwa ni marafiki sana.
Mungu akampa hadi cheo cha kutawala bustani ambayo Mungu aliyeifanya, akampa Adamu ili aweze kuitawala. Ilikuwa ni ule upendo wa Mungu kwa mtu. Bwana ahimidiwe sana. Ikafika sasa mahali alivyomaliza kuita majina yote, manyama yote majina, hayo ndiyo yakawa majina yao hadi leo. Kwa hiyo ujapoulizwa huko kwamba ni nani aliyeita manyama majina, sema tu ni Adamu, na hiyo itakuwa imetosha. Lakini kwa nini Mungu aliweza kumpa mwanadamu hiyo yote sehemu? Alitaka mwanadamu ajisikie ya kwamba ndiyo Mungu anamjali ama Mungu anamthamini kuliko viumbe vyote. Maana katika Mwanzo sura yake ya kwanza tumeshapewa yale mamlaka ya kuweza kutawala viumbe vyote. Kwa hiyo ikawa sababu ya Mungu kutaka kumuonesha mwanadamu kwamba anamjali. Hapo kote hakuja kuwa vya kukosana, hapo hakuya kuwa vya malaana. Lakini kilichomfanya sasa Mungu aweze kukosana na mwanadamu ilikuwa ni nini? Mwanzo tatu. Mwanzo tatu sura yake ni ya 9 hadi 12. Ninasoma ni katika jina la Yesu. Mwanzo 3:9-12. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? 12. Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuja kuangalia mara ngapi baada ya huyu mwanadamu anaanza kukosa. Mwanadamu yeyote anayekimbiaga mahali pa ibada, anayekimbiaga kukemewa kabla hajakosana na Mungu, mtu huyo anakuwa ameshakimbia alafu hataki toba. Sauti ya Mungu kwenda kwa Adamu ilikuwa ni sauti ya upendo, maana Mungu alikuwa tayari anajua mwanadamu amekosa. Alimuita kwa sauti ya upole, alimuita ili aweze kuangalia Adamu ataitikia kwa wito gani. Angalia Adamu anajifanya Mtanzania kwamba mwanamke ulionipa ndiye aliyenipa nami nikala. Hii inakuwa ni sababu shida kwa watu wengi sana katika ulimwengu wetu. Ndiyo tunakuwa tumeshakosana na Mungu, maisha yanabana, tunasema ya kwamba ndio dunia yenyewe ilivyo. Hapana, matatizo mengi yanayotukuta katika maisha yetu, katika ulimwengu wetu, yanakuwa yanasababishwa kwanza na dhambi. Kwa sababu unakuja kuangalia huyu Adamu kabla hajakosana na Mungu hakukuwa na shida na Mungu, hakuwahi kumkimbia Mungu, hakuwahi kumlaumu Mungu, hakuwahi kumlaumu mtu, lakini baada tu ya dhambi akaanza kulaumu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangazi yangu ndio sababu sifanikiwi. Oh, bibi yangu ndio sababu. Hapana, hayo ni majani unaofanya kazi ya kujivalia. Unachotakiwa kufikiria ni kwamba hakuna sababu yoyote inaweza kukufanya ukosane na Mungu isipokuwa kwa wewe kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, dhambi aliyoifanya Adamu ikawa ni sababu ya yeye kutengana na Mungu. Kwa hiyo na sisi makosa tunayoyafanya, dhambi tunazozifanya katika ulimwengu wetu ndiyo sababu ya sisi kukosana na Mungu. Unakuta watu wengi tunakuwa tunakimbilia miujiza. Pale Edeni hatujakosa miujiza. Wengi wanakimbilia mali. Edeni hatujakosa mali. Sababu inayosababisha matatizo mfululizo kwenye maisha ya mwanadamu ni dhambi inayokaa ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu anasema yeye Mungu ameniacha. Hapana, Mungu hajawahi kumwacha mja wake. Endapo tu unayatenda mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Lakini kama Mungu anatuacha kwenye mateso na shida tulizo nazo, ni kwa sababu tumekwisha kutenda dhambi, alafu tumejificha, tunamzingizia Eva kuliko kuomba toba. Bwana ahimidiwe sana. Ninataka nikuoneshe kwamba Mungu ana makusudi sana na wewe. Mungu anapenda sana watu waweze kuacha njia mbaya, waweze kutubu dhambi zote wanazozifanya. Unajua ulimwengu wetu hapa ni hatari, mtu wa Mungu. Watu tumeshajichukulia namna fulani ya kukimbilia vitu fulani ambavyo si hata vya muhimu. Matatizo mfululizo katika maisha ya mwanadamu yanasababishwa na dhambi inayokaa ndani ya mwanadamu. Ngoja nikwambie, hakuna sehemu yoyote ukichunguza Biblia hii Adamu aliweza kuhangaika kabla hajafanya dhambi. Bwana Yesu amenisaidie sana. Adamu kabla ya dhambi hakuhangaika, alikuwa anaishi maisha ya raha, alikuwa anaishi maisha ya starehe. Lakini baada ya dhambi Adamu akaanza kuhangaika. Adamu akalaumiwa, eti mimi nimekosa mali. Unajua Adamu alianza kukosa mali kwa nini?
Na kwa jasho lako utakula. Hiyo ilikuwa ni laana baada ya dhambi. Kwa hiyo kama leo unakula kwa jasho, ni kwa sababu dhambi iliyokaa ndani yako. Wewe mgeukie tu Mungu, utaona namna gani ambao maisha yatakavyokuwa vizuri. Tumeaminishwa vitu vya hatari, mtu wa Mungu. Tumeaminishwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ukiangalia havilengi mioyo yetu, inalenga maisha yetu ya nje. Kwa maisha ya nje Adamu alikuwa yuko vizuri, lakini alikosana na Mungu alivyomuasi Mungu kwa kufanya kitu ambacho Mungu alimkataza asifanye. Walio wengi leo tunakuwa ni waasi ambao tunaishi makanisani, tunakuwa ni waasi ambao tunalitaja jina la Yesu, tunayatenda matendo yasiyofanana na Mungu, lakini huko tunajidai kwamba tumeokoka. Mtu wa Mungu, Mungu anakutaka ubadilike. Mungu anakutaka wakati anapokuita, sauti ya uinjilisti inapolia, sauti ya watumishi inapolia, kwamba ugeuke, uache njia mbaya, uweze kutubu, usizingizie Eva. Bwana ahimidiwe sana. Kumcha Bwana, kumcha Bwana. Duniani hivyo wote tu tumeoza. Mtu wa Mungu, kama wote wameoza hivyo mbinguni hatuendi. Tuko hapa, tupo njiani, hapa tunapita. Duniani hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Na mbinguni hakwendi watu wachafu, mbinguni hakwendi watu ambao wanatenda matendo ya ovyo. Mbinguni kunaenda watu ambao wako shapu, mbinguni kunaenda watu ambao wanayatenda mapenzi ya Mungu. Hakwendi watu wachafu mbinguni. Mbinguni kunaenda watu ambao wanajitenga na ubaya. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba kumcha Bwana sio Bwana asifiwe. Kumcha Bwana sio nimeokoka. Hapana, ngoja nikusomee kitabu, ngoja nikusomee kitabu. Methali 8. Nikusomee Methali 8 hapa mahali fulani. Methali 8 mahali fulani hapa. Methali 8:13. Sikia Biblia inaniambia nini? Biblia inasema Methali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Huko ndiko kumcha Bwana. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kuchukia majivuno na roho ya kiburi naichukia. Hayo ndiyo maagizo ambayo mwanadamu anafaa yapewe. Kuchukia dhambi, kuchukia tabia mbaya, kuchukia ulevi, kuchukia tamaa zote mbaya. Tunafaa tuzichukie ndani ya miili yetu. Lakini walokole wa leo tamaa kwao ni kawaida. Wakristo wa leo uzinzi kwao ni kawaida. Wakristo wa leo ulevi kwao ni kawaida. Kiburi, dharau, matusi kwao ni kawaida. Lakini Bwana anaangalia moyo. Wakristo wa leo wanakimbilia muujiza kuliko kukimbilia msalaba. Wanajikinga na mibarakoa, wanakosa kujikinga dhidi ya dhambi. Ninataka nikwambie kwamba Mungu anataka watu waweze kubadilika. Mungu anataka watu waweze kuacha njia mbaya, waache tabia chafu, wamgeukie yeye. Kwa maana sababu ya mwanadamu na Mungu kutengana haikuwa kwa sababu mwanadamu amekosa mali, sio kwa sababu mwanadamu amekosa mchumba, ni kwa sababu mwanadamu alimkosa Mungu. Ngoja nikwambie, unaposema kwamba labda Mungu hanipendi kwa sababu hanipi mchumba, ngoja nikupe habari fulani. Adamu alianza kuishi na Mungu kabla ya Eva hajaonekana. Hakuna mahali ambapo aliweza kumlaumu Mungu. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Bali Mungu mwenyewe akasema, kwa sababu huyu mwanadamu ni mtu wangu, basi si vema akae peke yake. Fika mahali uangalie kwamba Mungu mwenyewe ataona na kuambia kwamba si vema huyu binadamu akae peke yake, nitamtafutia mtu. Unakwenda kuingia kwenye mahusiano, umekuwa tayari zamani kufanya hatua ya ndoa. Lakini leo watu tunakimbilia mali, tunakimbilia miujiza, tunakimbilia miwachumba ambao mchumba wenyewe unaopewa na nabii, kesho kesho kutwa anakuja kuwa tatizo kwenye maisha yako. Bwana anatuwazia mazuri, Bwana anatuwazia mabaya. Kwa hiyo ujapoingia kwenye mtego wowote ambao unaenda kinyume, ujue hapo umeingia 18 za shetani. Ninataka nikueleze kwamba hakuna sababu nyingine yoyote. Ndugu, unapokosa mali usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Kukosa kwako mali haijawa sababu ya kusema kwamba wewe na Mungu mmetengana. Umetengana na Mungu kwa njia ya dhambi, kwa njia ya matendo machafu tunayoyaishi katika chini hapa duniani hapa. Ndio sababu inatufanya tutengane na Mungu. Ninataka nikueleze, badilisha njia, tubadilishe matendo machafu, tubadilishe namna mbaya. Tusijisifu tu kwa sababu tupo Edeni, tusijisifu tu kwa sababu ni watumishi, tujisifu kwa sababu tumechukia dhambi. Maana imeandikwa, kumcha Bwana ni kuchukia uovu na roho ya kiburi nayochukia. Sauti ya mtu iliyaotoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.